Mheshimiwa Tunza Malapo atafuatiwa na Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde. Mheshimiwa Stanislaus Mabula ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi jioni ya leo. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyotuwezesha sisi sote kukutana kwenye ukumbi huu tukiwa salama. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitakwenda kuzungumzia ishu ya elimu kwa sababu ni mwalimu na nina interest kubwa sana kwenye elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, tumekuwa tukizungumza swala la miundombinu ya elimu kwa maana kuanzia shule ya msingi mpaka kidato cha sita kwa TAMISEMI. Lakini pia tumekuwa tukizungumzia uhaba wa nyumba za walimu, hilo linajulikana, hivyo serikali tunawaomba muendelee kulifanyia kazi. Lakini changamoto kubwa ninayoiona kwenye mkoa wetu wa Mtwara, mimi natokea Mtwara. Changamoto kubwa ninayoiona kwenye mkoa wa Mtwara ni kwamba kuna baadhi ya maeneo upungufu wa walimu hali yake inatisha. Inatisha kwa maana ipi? Unakuta shule moja ina walimu wawili, ina walimu watatu. Ukimuuliza afisa elimu anasema sisi tunagawa walimu kulingana na idadi ya wanafunzi. Mwalimu mmoja wanafunzi 45. Sawa. Kwa mfano shule ina wanafunzi 90, maana yake unapeleka walimu wawili. Sasa wakati unapeleka walimu wawili, ujue wale watoto kuanzia chekechea au kuanzia awali mpaka darasa la saba wanasoma masomo yote. Katika walimu wawili, maana yake pale una mkuu wa shule, una makamu mkuu wa shule, hapo anatakiwa atokee mtaaluma, atokee mtu wa nidhamu, atokee mtu wa mazingira, apatikane mwalimu wa zamu, apatikane hao walimu wawili. Pata picha wanajigawaje. Alafu jambo lingine, hao walimu wawili, mkuu wa shule kila siku anaitwa kwenye vikao. Maana yake na huyu mmoja akiumwa au akipata tatizo, shule inafungwa, watoto wanakaa nyumbani. Kwa hiyo wakati tunapiga kelele sana mtaala ubadilishwe, sijui kitu gani kibadilishwe, tuangalie pia hawa tunawapa kazi ya kufundisha watoto wetu wako katika mazingira gani. Masomo unakuta darasa la saba lina masomo 7, lakini una walimu wawili. Mimi ni mwalimu, ndio maana nimeanza kusema hivyo. Kuna kitu tunaita content mastery. Yaani mimi leo kwa sababu nimesoma physics, chemistry na biology, huwezi kuniambia nitakuwa mzuri kwenye chemistry, nitakuwa mzuri kwenye biology, nitakuwa mzuri kwenye chemistry. Never. Kwa hiyo sawa na wale walimu wawili waliopo kwenye shule. Kwa mfano ninazo shule, Mheshimiwa Waziri, na nitakuletea, siongei kutoka hewani. Wale walimu wawili waliokuwa kwenye zile shule, unamtaka huyo mwalimu afundishe history, afundishe geography, afundishe hesabu, afundishe kitu gani mtu mmoja? Haiwezekani. Na ndio hapo tunapoanza kuwaharibu watoto. Wakija huku juu tunataka wawe competence based. Competence hiyo ameipata wapi ikiwa kule chini alikotoka hali ilikuwa hiyo, bora iende. Alafu swala la kufundisha, niwaambie ndugu zangu, aliishii darasani ama alianzii darasani. Kuna kitu kinaitwa scheme of work, unatakiwa uandae kila somo. Kuna kitu kinaitwa lesson plan, unatakiwa uandae kila somo na kila kipindi. Mwalimu kwa siku anaingia madarasa 5 au 6 tofauti tofauti, aandae hivyo vitu vyote, unategemea atamfundisha mtoto vizuri? Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda kuna shule ziko halmashauri ya wilaya ya Newala, nayo orodha hapa, ziko kama 9, zina walimu wawili watatu. Nikutajie kwa mfano, alafu ufuatilie na mupeleke walimu. Tunataka matokeo yanapotoka, hatutaki kusikia Mtwara imekuwa ya mwisho, tunataka iwe ya kwanza, kwa maana watoto wapate walimu, wafundishwe vizuri. Wanazo akili lakini hawapati mazingira bora ya kuweza kujifunza. Kwa mfano, kuna shule inaitwa Mpalu ina wanafunzi, ina walimu watatu. Kuna shule inaitwa Mpotola ina walimu watatu. Kuna shule inaitwa Shikalule ina walimu wawili. Ziko nyingi, orodha nayo na nitakuletea. Lakini jambo lingine ninalotaka kulisema, Mheshimiwa Naibu Spika, Hata tunaponunua visu nyumbani, siku ya kwanza kinakata nyanya vizuri, kitunguu vizuri, maana yake kina makali. Inafika wakati inapaswa ukakinoe, makali yanakufa. Ndio sawa na walimu wetu. Walimu wetu hawapati mafunzo kazini. Mwalimu akishamaliza mafunzo yake yawe ya cheti ya nini, akiingia ndo tumemsahau hiyo mazima. Tunaomba walimu wapatiwe mafunzo. Mafunzo kazini. Kuna TRC zile kwenye vyuo vya ualimu ziliwekwa kwa sababu ya kuwasaidia walimu kutoka kwenye hizi shule kwenda kupatiwa ujuzi. Kama mnabadilisha vitabu, mnabadilisha mtaala, mnabadilisha nini, tunategemea walimu wale waende kule. Lakini sasa hivi ukienda zimekufa. Mimi nimetokea chuo cha ualimu ndo nikawa mbunge, naelewa hakuna kinachoendelea kule. Kwa hiyo hizo Teachers Resource Center zilikuwa zinawasaidia sana walimu kwenda kunolewa ili kuongeza ujuzi, kwa sababu elimu kila siku inabadilika, kuna mambo mapya, kuna zile cross cutting issues ambazo tunategemea mwalimu yule aweze kuzipata na kuongezewa ujuzi. Mwalimu huyu mwenye stress ya kutokupandishwa madaraja, ya kuto kuongezewa mshahara, hana nyumba ya kuishi, anakotoka ni mbali mpaka afike kazini, bado leo namrundikia vipindi kufundisha kutoka awali mpaka darasa la 7, alafu tunakuja humu ndani tunalalamika kwamba watoto wetu sasa hivi hawaelewi, hawafanyi nini, hata wale kule wanachoka. Tuwaangalie kwa jicho la huruma. Baada ya kuongea hayo, sasa naomba nizungumzie ishu ya mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mimi swala hili naliunga mkono sana kwa sababu najua umuhimu wake, lakini ninaomba serikali iangalie. Hata ukisoma hotuba ya kamati imewapa ushauri, tusiwaze sana kwenye mambo madogo madogo. Leo sio wakati wa kumpa mtu mtaji wa shilingi 50,000, anafanyia nini? Ndio swali tujiulize. Mnawaambia watu wakae kwenye vikundi 10, wanakaa hapo, wanazunguka usajili mpaka waje wasajiliwe, unawapa 500,000. Tunataka tuwatoe kweli kwenye umasikini? Kwa hiyo huu mfuko kwanza uangaliwe vizuri, uwekewe utaratibu vizuri, na watu tuwe na mind kubwa ya kuona kwamba tunataka tuwawezeshe watu. Unaweza ukampa mtu milioni 100 akafanya shughuli, akaajiri watu hata 20, 30, wakawa wanapata kipato kupitia yeye. Tusiangalie sana kwenye mind ndogo. Lakini naongelea kidogo kwenye jimbo la Mtwara mjini, manispaa ya Mtwara mjini. Niliuliza juzi swali, tuna tatizo kubwa Mheshimiwa Waziri, mkatuangalie, maji yanajaa sana. Yaani watu wa Mtwara mjini sasa hivi wakiona wingu limekaa huko juu wanajiuliza hii mvua ikishuka hapa itakuwaje? Mkatuchimbie mifereji, barabara zingine zinajengwa, maana yake zinasababisha yale maeneo yawe chini. Sasa kama yako chini na mifereji haiko ya uhakika, matokeo yake kila siku watu wa maji yanaingia ndani kwao. Kata ya Magomeni, kata ya Chuno, kata ya Likombe, Shangani, maji yanaingia kweli kweli, ambako zamani maji yalikuwa hayaingii. Kwa hiyo naomba kabisa mufanye jitihada za makusudi, muende manispaa ya Mtwara Mikindani mkaangalie tatizo lile na mjue mnalitatuaje, kwa sababu wananchi wale walipimiwa viwanja, wananchi wale wana maeneo yao ya biashara, lakini kila siku maduka yanaingia maji. Hiyo haileti afya kwa wananchi. Baada ya kuyasema hayo, na kushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ni mtu wa kwenda na muda.